Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninawaalika tena kwa furaha kabisa siku hii ya leo katika tafakari yetu fupi ya neno la Mungu ambayo nimeipa kichwa cha ujumbe kinachosema, je, una kiu ya kitu gani? Una kiu ya kitu gani? Na ningependa kusoma Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na wa pili. Mzaburi anasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Ndugu zangu wapendwa, ni hakika kwamba kila mmoja wetu anafahamu jinsi gani anajisikia anapokuwa na kiu. Kiu ina tabia moja, kuwa haitulii mpaka imepata. Kwa hiyo unapokuwa na kiu ya maji kwa mfano, haitulii mpaka umekunywa maji. Sasa mtunga Zaburi analinganisha kiu alionayo ya kukaa na Mungu sawasawa kabisa na ile kiu alionayo ayala anapotafuta mito ya maji. Inawezekana labda ni vigumu kuelewa maana ya maneno haya ya mtunga Zaburi usipoelewa umuhimu wa mito ya maji kwa huyu mnyama anayeitwa ayala. Kwanza kabisa, huyu ayala ni mnyama wa namna gani? Ayala ni mnyama jamii ya swala, lakini anapatikana katika nchi za baridi. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inamzungumzia, inamuita deer. As the deer yearns for the running streams of water, so my soul is yearning for you, O God. Huyu deer ni jamii hiyo hiyo ya swala. Sasa huyu ayala anapotafuta mito ya maji huwa anatafuta kwa kiu kali, huwa anaitafuta kwa kiu kali, na hiyo kiu yake inaonekana waziwazi wazi kabisa. Mnyama huyu anapokuwa na kiu utatambua wazi kwamba ana kiu, kwa sababu hiyo kiu inaonekana wazi kwa jinsi ambavyo anahema, kwa jinsi ambavyo yuko kwenye mahangaiko makubwa. Kwa hiyo kiu ya mnyama huyu ni kiu ambayo tunaweza tukasema ni kiu inayosikika, kwamba ukikutana na ayala anatafuta mito ya maji utasikia ile shauku yake. Ni shauku ambayo inaweza kusikika kwa jinsi anavyohema. Sasa shauku ya namna hii ndio aliyokuwa nayo mtunga Zaburi kwa Mungu, kwamba kiu ya mzaburi kwa Mungu ilimfanya ahangaike na kuhaha kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Sasa ndugu zangu, adui mkuu wa porini wa ayala ni mnyama anayeitwa dubu. Huyu dubu ni mnyama carnivores, ni hawa carnivores, mnyama jamii ya hawa wanyama wanaokula nyama kama vile simba kwa mfano. Kwa hiyo huyu ayala ni mawindo mazuri sana ya dubu. Kwa hiyo dubu ana nguvu, na kinachomsaidia dubu kuliko vitu vyote kabisa ni uwezo wake wa kunusa. Na huyu ayala anatoa harufu fulani. Kwa hiyo huyu ayala akikimbia, dubu atanusa na kumfuatia ayala mpaka atakapochoka atampata. Kwa hiyo sasa ayala anapotambua kwamba ameonekana na dubu, anajua kabisa kwamba mwisho wake umefika. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kinaweza kikamwokoa ayala, nacho si kingine, ni mto wa maji. Ayala akiweza kukimbia na kuvuka mto wa maji, yale maji yanabeba harufu yake yote. Kwa hiyo dubu hataweza kumfuata tena wala kumpata. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba ayala anapotafutwa na dubu, mito ya maji ndiyo pekee inayoweza kumpa uhakika wa usalama wake. Kwa hiyo ayala anavyokimbizwa na dubu, yeye kutafuta mito ya maji ni jambo la kufa na kupona. Iwe isiwe, lazima apate mto wa maji, kwa sababu ndiyo pona yake tu.
Unaweza kuelewa anavyokimbia akigeuka nyuma, dubu anakuja kwa spidi kali. Unaweza kuelewa na anajua kabisa akikutana na mito ya maji amepona. Unaweza kuelewa kiu anayokuwa nayo ayala anapotafuta mito ya maji ili kuokoa maisha yake. Ndio hiyo mtunga Zaburi anasema kiu alionayo ya kukaa na Mungu anaifananisha na kiu ya huyu ayala anapotafuta mito ya maji. Ndio maana ayala hawezi kukubali kitu chochote kile anachoweza kukiondoa kimzuie kufikia mito ya maji. Hawezi kukubali. Ndugu zangu wapendwa, swali la kujiuliza ni hili kwamba je, nina kiu ya nini? Ni kweli nina kiu ya Mungu? Nina kiu kiasi gani ya kukaa na Mungu? Nina kiu kiasi gani, au ni kitu gani kinachonizuia kumpata Mungu? Nimeona wakati mwingine mtu anaweza kuwa na kiu ya kile kitu kinachokereketa hapa. Mtu anaweza kuwa na kiu ya pombe, na akiwa na kiu ya pombe fulani yupo tayari kuigharamia, kuingia gharama kuifata na kuipata. Kwa nini? Kwa sababu kwake ni ya muhimu, ana kiu. Kuna mtu ana kiu ya kupata the latest version ya gari mpya, ana kiu ya kupata the latest version ya simu mpya, ya kompyuta na kadhalika. Kwa hiyo atauza gari ya zamani, atanunua gari nyingine, tunaita new model. Atauza simu ya zamani, atanunua latest version. Atauza kompyuta, atanunua new version. Kwa nini? Ana kiu hiyo, na akiipata anafurahi, anasikia utulivu ndani yake. Yupo tayari kuingia gharama yoyote kutafuta kitu ambacho kwake kinampa furaha. Ndugu zangu wapendwa, ni wazi kwamba mtu yupo tayari kuingia gharama kutafuta kitu ambacho kwake ni cha muhimu sana. Sasa swali ninalotaka tujiulize ni kwamba je, hivi Mungu ana umuhimu huo huo kwenye maisha yangu? Je, nina kiu hiyo hiyo ya kumpata Mungu na kukaa na Mungu? Nina kiu hiyo hiyo? Wakati mwingine huwa unaweza kusikia kijana anasema anataka mchumba mcha Mungu, mchumba mwenye kiu ya Mungu, mchumba mwenye hofu ya Mungu. Anatafuta binti wa namna hiyo. Unaweza kumuuliza, je, wewe unayo? Una hiyo hofu ya Mungu? Una hiyo kiu ya Mungu unayoitafuta kwa mwenzako? Au unaweza kumsikia msichana anasema, ninatafuta mume mwenye hofu ya Mungu, ninatafuta mume mwenye kiu ya Mungu, mume anayempenda Mungu. Je, wewe unayo? Ndugu zangu wapendwa, huenda tuna kiu ya kumpata Mungu au huenda tuna kiu ya kumtafuta Mungu. Swali ninalotaka tujiulize ni hili: je, ni nini kinachotuzuia kumpata Mungu? Ni nini kitakachotuzuia kumpata Mungu? Ndugu zangu wapendwa, ayala hayupo tayari kitu chochote kimzuie kukutana na mito ya maji, kwa sababu uzima wake haupo bila kukutana na hiyo mito ya maji. Anajua asipokutana na mito ya maji akacross, akapita, uzima wake haupo. Je, ni nini kinachotuzuia sisi kukutana na Mungu? Ndugu zangu wapendwa, kama Mungu ni wa muhimu sana, kama Mungu ni wa pekee sana kwangu, sitakubali kitu chochote kinizuie kukutana naye. Hebu jiulize, wakati ayala anakimbia namna hiyo, anatafuta mito ya maji, maana yake akili yake yote iko kwenye mito ya maji. Kitu cha kwanza kiko kwenye mito ya maji. Hata akikutana na majani mazuri sana ambayo ni chakula chake the best, muda huo hata hangaika nacho. Kwa nini? Akili yake yote iko kwenye mito ya maji. First and foremost ni kuokoa maisha yake. Akili yake iko kwenye mito ya maji. Ndugu zangu wapendwa, tukumbuke kuwa kiu ya maji haitulizwi na soda. Kiu ya maji haitulizwi na bia.
Kiu ya maji haitulizwi na juisi. Kiu ya maji inatulizwa na maji tu. Ndugu zangu wapendwa, tujiulize swali. Ni kitu gani kimereplace ile kiu ya kukaa na Mungu ndani yangu? Ni kitu gani kimereplace? Ni kitu gani kimemreplace Mungu ndani yangu? Hiyo kiu uliipata. Je, hiyo kiu ukafikiri labda inatakiwa kuwa replaced na vitu vingine? Sasa ni kitu gani kimereplace huyo Mungu ndani? Kwa sababu hiyo kiu ni mtaji. Ulishaipata hiyo kiu, umereplace na nini? Labda ngoja niseme neno gumu kidogo, hasa kwa wale walio kwenye ndoa. Unajua ile kiu ya kukaa na Mungu haiwi replaced na mume wako. Kiu ya kukaa na Mungu haiwi replaced na mke wako. Kiu ya kukaa na Mungu haiwi replaced na watoto wako. Ni kweli kuna muda wa kukaa na mume wako, kuna muda wa kukaa na mke wako, kuna muda wa kukaa na watoto wako, lakini kiu ya kukaa na Mungu inatulizwa na Mungu peke yake. Inatulizwa na kukaa na Mungu tu. Ndugu zangu, katika adhimisho la Ekaristi Takatifu tunakutana na Mungu mwenyewe. Yesu yule yule aliyetembea Dekapolis, Yesu yule yule aliyetembea Yerusalemu, Yesu yule yule aliyetembea Samaria, ni Yesu huyo huyo tunaweza kumpata, tunakutana naye katika maadhimisho haya, na yeye yupo tayari kutuliza kiu zetu. Ndio maana alisema, kila aonaye kiu na aje kwangu anywe. Kila aonaye kiu na aje kwangu anywe. Yeye anayo maji ya uzima ambayo yatatuliza kiu zetu. Hajasema kila aonaye kiu aende baa fulani. Hajasema kila aonaye kiu aende hoteli fulani. Amesema kila aonaye kiu na aje kwangu. Ndugu zangu wapendwa, tukumbuke, tumuombe Mungu atujalie neema kwamba tusijaribu kutumia kitu chochote kingine kutuliza kiu ya Mungu ndani yetu. Mtakatifu Agustino anasema mioyo yetu haitatulia isipokuwa imetulia kwako, e Mungu. Tumuombe Mungu atujalie neema hiyo. Mungu Mwenyezi awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.